Leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza simu iliyoharibika mic. Simu yangu hii hapa imeharibika mic. Hii hapa. Ukimpigia mtu hakusikii. Ndio tatizo lake, hakusikii. Yeye unayempigia kutumia simu hii hapa ndio hakusikii. Kama wewe ndo msikii inakuwa imeharibika speaker. Lakini kama yeye hakusikii inakuwa imeharibika mic. Sasa tunaenda kurekebisha mic yetu iliyoharibika humu. Tunaenda kutoa kuingiza mic nyingine. Haya. Mic yetu hii hapa. Hii hapa. Hii hapa mic. Sasa tunaenda kuibadilisha hii kuweka nyingine ili ifanye kazi vizuri. Mic zetu nyingine mpya ni hizi hapa. Hii ni mpya. Kwa hiyo tunatoa naweka nyingine hapa. Hapo nataka nikuoneshe vizuri sababu hapa kuna positive na negative. Kuna positive hii hapa huku kujumulisha. Hii negative ambayo ni kutoa hii hapa. Alafu ukija kwenye mic, positive ambayo ni kujumulisha hii hapa yenye kamstari kekundu haka, yenye kawaya kekundu, na hii hapa yenye kawaya keusi ndo kutoa. Kwa hiyo unaenda kuiunganisha kwenye positive, unaunganisha hii, na penye negative unaunganisha hii hapa waya wa mic huu. Naunganisha na hii.
Naona sasa hapo tunakuwa tushamaliza mic. Tatizo la mic linakuwa limeisha. Naenda kufunga na kurudishia, kuifunga vizuri simu yako. Rudishia misumari yake yote. Hapa sasa ukitaka kujua kama imefanya kazi, unaenda kwenye kurekodi, kwenye recorder. Unaenda kwenye kurekodi, unaenda kwenye faili, kwenye kurekodi sauti au video yoyote ile utakayotaka. Lakini mimi huwaga napendaga kutumia sauti. Kama hapo kisha rekodi. Tunakuja kutesti kama imefanya kazi. Utaisikia hapo inaongea. Unasikia? Ishafanya kazi tayari. Ninashukuru kwa wewe ambaye ni mfuasi wetu, na kwa wewe ambaye ni mtu wa kuangalia tu ambaye hutaki kusubscribe, ningekuomba jamani ungesubscribe ili kila baada ya kuposti uwe wa kwanza wa kuangalia video yetu. Video yetu ni ya mafunzo ya jinsi ya kutengeneza simu. Asanteni sana.